Chini ya vifungo vya giza mpaka ile siku ya hukumu kuu. Petro wa pili 2:4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Bwana Yesu na asifiwe. Unaona maneno haya? Kumbe malaika wale wametiwa chini kuzimu, na shetani aliasi peke yake, aliasi na theluthi ya malaika. Ufunuo 7:12-9. Ufunuo 7:12-9. Ufunuo 7. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao wakushinda, wala mahala papo kuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hicho ndicho chanzo cha majini, ndicho chanzo cha mapepo. Unaposikia majini ni malaika walioasi. Unaposikia shetani ni malaika aliyekuwa malaika wa sifa, akaasi na akakokota theluthi ya malaika waliokubali kufanya naye uasi. Mungu akawakamata akawatupa kuzimu kwenye vifungo vya milele. Waliumbwa wakiwa ni malaika wakamilifu, wakiwa safi, baadaye wakachagua kuasi, wakaitwa majini, mashetani, mapepo. Lakini Mungu hajawahi kuumba jini wala shetani wala pepo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hawa ni walaaniwa, hawana nafasi ya toba. Bwana wa mbingu na nchi awabariki sana. Huu ni mwisho wa somo letu la dini sehemu ya pili. Mtazamaji wangu, nakushukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Mungu akubariki. Jipatie DVD ya somo linalosema ya kwanza kabisa, kati ya Yesu na Muhammad ni yupi ukimfuata utaingia kwenye uzima wa milele na utaenda motoni milele. Jipatie DVD ya dini sehemu ya kwanza na DVD ya dini sehemu ya pili. Isa je ndiyo Yesu? Na Mungu anayemwabudu Waislamu Allah, je ndiye Jehova? Tafadhali jipatie DVD hizo, zitakusaidia sana katika maisha yako. Mungu wa mbingu na akubariki. Nami nasema bye bye, tuombeane amani ya Bwana. Amen.
Basi mwinjilisti, Mungu akubariki kwa kutuwekea mambo haya bayana katikati yetu na kuweza kutambua ukweli uliopo kati ya imani hizi mbili, kati ya imani ya Wakristo na imani ya Waislamu. Lakini na imani ya kwamba ikiwa una masikio ya kusikilia, kazi ya kupambanua, kwa maana imeandikwa, nimekuwekea leo hii uzima na mauti. Lakini pale pale pakashauriwa ya kwamba basi chagua uzima ili kwamba uende pamoja nao. Ni uamuzi wako wa kuchagua, ninamwamini nani? Na kama mafundisho uliyoyasikia yana uwezo wa kukusaidia, afadhali uyaachilie katika moyo wako yaweze kugusa. Hakika haya umejua. Wakati mwingine tutaendelea na dini zingine, lakini hii najua ya kwamba umefahamu. Sio umbali sana kutoka upagani mpaka Uislamu. Ni karibu mno, na ni karibu kiasi ambacho mmoja anawezekana akawa kuhani wa upagani. Kwa hiyo ni karibu sana. Na mimi naomba nikuite, wewe ni mbali sana na wao. Unapokuwa umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haiwezekani kabisa ukawekwa katika hilo kundi. Kwa maana imeandikwa, wale wote ambao waliokufa pamoja na Kristo wamefufuka pamoja naye. Na kama wamefufuka pamoja naye, kuna kitu ambacho kinachotendeka pale katikati ya kwamba tazama sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo wewe ni mtu mpya ambao unaojengwa kwenye upya wa maisha tena.
Watumwa na watumishi wa Mungu na wote ambao wanaosikiliza na kutazama, ujue ya kwamba kuna uwezekano wa wewe kutengwa. Kwa maana tunaposema Christ, tunazungumza habari za Mesaya, tunazungumza habari za Mesia, tunazungumza habari za yule ambaye aliyepakwa mafuta, tunazungumza habari ya wale waliotengwa kwa kusudi maalum la Mungu. Na Mungu anakuita na wewe utengwe, umtumikie, uwe kuhani hapa duniani kama ilivyoandikwa katika kitabu na mtumwa na mtumishi ambaye aliyenena, ambaye ni Petro, ya kwamba sisi ni makuhani wa kifalme, tena sisi ni wateule ambao tulioteuliwa ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Mungu akusaidie katika maamuzi yote na katika kutambua na kufahamu na kutunza kila siku imani yako ambayo inaoshinda ulimwengu. Namaliza na neno hili ambalo nimelinena sana mara nyingi, lakini sasa naomba nilisome ili kwamba litimie, nasi tutakapoondoka mahali hapa ama tutakapoendelea kusikiliza na kusikiliza tena, ufahamu haya ndiyo ambayo tuliyoandikiwa na sisi tuwe nayo. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa Yohana, na Yohana ndiyo ambaye anayeanena maneno haya, ambaye anayetutia moyo ili kwamba tuweze kufahamu na tuweze kujua. Basi akasema maneno haya katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5. Tutaanzia ule mstari, kuanzia ule mstari wa 9. Na mimi nitasoma mistari michache iende pamoja nawe. Asema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, ya kwamba amemshuhudia mwanaye. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini mwana amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika wanaye. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Tena imeandikwa, asema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mnao uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Mungu atubariki ili uweze kuupokea huo uzima na utembee pamoja na huo uzima katika maisha haya tunaoishi katika mwili, na wale wote watakaoamini baada yetu waweze kuyasadiki yale ambayo tuliomwamini mwana wa Mungu. Mungu awabariki na neema ya Bwana wafunike katika kuyatambua na kuyafahamu ule ujuzi wa kiungu ndani ya maisha yako. Amen.